Sasa bwana, naweza nikasema kwamba leo tuko na mwendelezo wa ile issue au heka heka ya jana ambayo imetokea kule pande za Bukoba. Tukio limetokea usiku wa kuamkia Jumapili ambapo kuna baba aliua watoto wake mapacha baada ya ugomvi wa yeye na mke wake. Sasa tulikuwa hatujaongea hili swala, tukalithibitisha kupitia kwa kamanda wa polisi mkoa wa Kagera ambaye yeye ndo alikuwa na information zote, kama nilivyowaambia jana kwamba mtuhumiwa alikuwa amekamatwa na bado uchunguzi unaendelea, ila bado yuko mikononi mwa jeshi la polisi, unajua eh?
Ndiyo, amekamatiwa Mwanza wakati anatoroka.
Sasa tumsikilize kamanda polisi Agostino Olomi akiwa anaelezea kuhusiana na swala hili la mauaji ya kutisha, tunaweza tukasema ni ukatili dhidi ya watoto ambao kila siku tunaupiga vita kwamba watu waache mambo hayo.
Unapigiwa makelele.
Unamuua mtoto mdogo wa miaka 4 kwa kumchinja, hana makosa yoyote wala hana anachokijua, lakini siku hizi yamekuwa mambo hayo ni kawaida tu, watoto kuuliwa, watoto na mama kama kuna utofauti, iwe sababu ni mapenzi, iwe ni sababu ni kitu gani, baba anaona sehemu ya kumalizia hasira zake ni kwa mtoto.
Baba akishagombana na mkewe basi lolote anafanya.
Kama unakumbuka kuna mtoto wa miezi 3 aliuliwa ambaye hana kosa yote wala hana malaika tu Mwenyezi Mungu. Aliuliwa na yeye, yani ndio hivyo, yani watoto wetu bado hawako salama, ukatili dhidi ya watoto bado unaendelea, unyama, watoto wanafanywa vitu vikubwa sana ambavyo ukisikia vya kuumiza na kusikitisha. Sasa kamanda wa polisi huyu hapa wa mkoa wa Kagera Bwana Agostino Olomi akiwa anaelezea kuhusiana na tukio hilo.
Aliyehusika na ile tukio tulimtia mbaroni tena kule jijini Mwanza ambako alikuwa ametorokea, na tukawaomba tuwe na subira kidogo, kwa sababu kama aliweza kutorokea kule lazima na uchunguzi ufanyike kwa nini atorokee kule. Mazingira aliyokamatiwa lazima yachunguzwe vema. Kwa hiyo zile shughuli za kule zimemalizika na wako njiani wanamleta mtuhumiwa. Nafikiri baadaye tutawajulisha wananchi kwamba ni kitu gani kinaendelea dhidi ya huyu mtuhumiwa. Tunataka kila mwananchi afahamu, kwa sababu hili tukio sio tukio jema wala sio tukio la ambalo linaweza likaachwa hivi hivi. Kwa hiyo naombeni tuvumiliane kidogo wakati tunakamilisha hizi taratibu. Yatakuwa anasema maneno mengi, lakini naomba muyaweke kando, alafu tutakapokuja kuwapeni basi tutakupeni kitu ambacho ni sahihi.
Umemsikia kamanda kwamba mtu wake anapelekwa. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanakuwa yanazungumzwa, yanasema, si unajua tena likitokea jambo kila mtu anakuwa anaongea la kwake, japo wananchi walishafanya yao.
Wamechoma moto nyumba. Na hiyo ni baada ya story ya jana kwenye heka, kwa sababu kuna mtu jana hakusikiliza vile vile.
Walivunja.
Mwendelezo ndo huo hapo.
Kwa kamanda anamsubiri, anasema mengine atakuja kutuambia zaidi na zaidi.
Bado mama hajapatikana kuzungumza.
Mama hajazungumza, lakini Robinson bado anaendelea kufanya juhudi zake, mwakilishi wetu ambaye yupo kule, kwa sababu anaenda msibani pale mara kwa mara kwenda kuangalia labda kama kuna chochote. Kwa kama mama atasema chochote atakuja kutufahamisha tu kwamba mama anasemaje kuhusiana na kilichotokea, unyama ambao amefanyiwa watoto wake wawili mapacha.
Kwa sababu mama kesi anaijua vizuri sana. Mama kesi anaijua vizuri sana, so nyundo aligombana.
Na pengine kama kuna maneno yoyote mama labda pia ambao alikuwa ameyasema yule bwana kabla ya kufanya unyama wake, pia mama atakuja ayaongee. Lakini kutokana na hali ngumu aliyokuwa nayo mama, kutokana na tukio la kinyama alofanywa watoto wake, yeye ameshindwa.
Ameshindwa kuzungumza.
Labda pia kumpa muda sio vibaya, unajua eh? Kumpa muda pia na yenyewe sio vibaya. Kumwacha kwanza, baadaye kama akiwa tayari.
Tuendelee kutoa muda, baadaye atakapokuwa sawa, kwanza atahojiwa yule na ataweza kueleza vitu vingi sana, kwa sababu wao ndo walogombana, wao ndo wanajua nini kilichotokea. Lakini kwa kurudia tu ni kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo tunakuwa tunavizungumza kila siku. Inapotokea baba na mama wamegombana, basi mtihani unakuwa unaangukia kwa watoto pale mama, hasa hasa inapotokea mama akiamua kuacha watoto na kuondoka yeye.
Sana.
Lakini story ya jana japokuwa imekuwa tofauti kidogo, yule mama hakuacha watoto, yeye ni kwa sababu alikimbia.
Alikimbia kwa kipigo.
Kwa mtu ambaye hakusikiliza jana kwa ufupi.
Alikimbia kwa kipigo kwa sababu alianza kugombana kwanza. Kwa hiyo wakati wanagombana pale na nini, baba akaanza kumshambulia yule mama, kumpiga. Kwa yule mama kuona hapa nitakufa, ndio akakimbia.
Akakimbia na mtoto mdogo ambaye amembeba.
Ambaye alikuwa ananyonya. Akakimbia akaacha mapacha hao wawili wa miaka 4 pamoja na mwingine ambaye ndio yule alikuwa akisimulia wa miaka 5 hivi na 6. Kwa hiyo ndio usiku wake sasa baba ndo akafanya hilo tukio la kinyama la kuchukua kisu na kuwachinja watoto, ambapo mtoto huyo wa miaka 5 alikuwa akiona jinsi wadogo zake walivyokuwa wakichinjwa.
Na jana ametuhadithia hapa ilivyokuwa kwamba baba alimweka kwenye kiti.
Amehadithia, amesimulia, akakata
Nasikitisha.
na akaweza kabisa kuwatenganisha kichwa.
Kichwa na kiwiliwili.
Noma sana yani.
Sawa, kwa hiyo leo mwendelezo wake ndo taarifa hiyo hapo kutoka kwa kamanda.
Kamanda, yeah.
Basi na sisi tunaendelea kusubiri kitakachoendelea, lakini watu wamekuwa na hamu sana kuweza kusikiliza mama kitu gani anachozungumza kuhusiana na tukio hilo, kwa sababu ana story nzima walivyogombana mpaka kufikia hatua hiyo ilipofikia.
Hatua hiyo ya watoto wake kufanywa hivyo. Hatari.
Basi sawa, kwa mrejesho tutaendelea kuwafahamisha vile vile, maanake huwa unadaiwa gea mirejesho mingi sana. Huwa mwisho wa siku watu wanataka kujua na ule mrejesho, ile story ile nayo imefikia vipi, matokeo yakoje.
Ipi?
Umekuwa ukiulizwa sana juu ya hilo. Lakini pia jana nilikwenda kuwatembelea wale watoto wawili wale mapacha Hussein na Hassan, na yule mama Salma pale Kinondoni anasema bwana bado kabisa mama yao hajajitokeza na mpaka leo hii hajaja.
Kwanza mapacha wawili Hussein na Hassan. Hajatokeza
Na kwa hesabu zake ameanza kukaa na wale watoto mpaka ikifika mwezi ujao atatimiza mwaka rasmi.
bila mama kutokea,
Mama si alitokea katikati ile akaondoka akakimbia na nini, kwa sababu alitokea kama mara mbili pale. Kwa hiyo karibu mwaka mzima. Na jana amenipa story na kuweza kunionyesha picha alizowachukua wale watoto na kukaa nao. Jamani, hii aliwachukua akiwa dhaifu vibaya mno.
wakiwa dhaifu sana, walikuwa na kila kitu
Na amekaa nao pale, amewalea na anaendelea kuwalea mpaka leo hii. Lakini pia nimepata kufahamu vitu vingi, anasema matatizo mengi sana alikuwa anayapata.
Kupitia wale watoto
Maneno kwanza kutoka kwa ndugu. Kuna watu wanaambia ni wewe unawezaje kulea watoto? Huwajui, unajua huyo mtu kawatelekeza kwa sababu gani?
huwajui.
Yaani wewe watoto na mama yao kabisa unawalea. Vivyo kapata changamoto sehemu nyingi tu. Hadi kwenye familia yake, hadi kwenye familia yake yeye mwenyewe wengine walikuwa wakimwambia wewe unawezaje kukaa na watoto kiasi hiki?
Lazima wanajua mambo kama hayo, lazima.
Lakini huwezi kuamini huyu dada analea hao watoto mapacha kwa sababu hawajui.
Hawajui mama yao wala baba yao, hana hata udugu nao.
Alikuwa anafanya biashara ya kusambaza, ya kutembeza, kukopesha madira. Sasa alivyoenda hiyo nyumba kwenye kukopesha ndo akaona wale watoto. Jamani, hawa watoto wa nani?
Mbona wamedhoofika?
Yaani kama wametelekezwa hivi kwenye chumba.
Ndio
Kwa hiyo akaamua kuwachukua kuishi nao, anakaa nao sasa hivi anaelekea mwaka. Mama mzazi wa watoto wale hajulikani alipo.
kaingia mitini.
Hana habari. Tunaelekea siku ya mama duniani.
Kina mama wakatili.
Hawa ndio wakina mama wa leo.
Eti kina mama wakatili.
Ndio nakwambia.
Mama wakatili.
Ila pia kuna, unakumbuka ile nani heka heka ya yule mama ambaye aliibiwa mtoto wake zamani? Afu akaenda akasema mtoto wake ameonekana Sengerema. Kesi ikaenda, mtoto akapelekwa ustawi wa jamii, wakatakiwa wapime vinasaba baina ya mama yule na huyu ambaye na yeye hatukuwa tumemsikia. Unajua yule mama alifiwa na mumewe kipindi kile kile wakati anafuatilia yale matokeo kule ya vinasaba yale ya DNA, unakumbuka eh? Kwa hiyo hatukuweza kumsikia kwa sababu alikuwa bado yuko kwenye wakati mgumu. Nimezungumza naye jana. Jana nimeongea naye, ameniambia Jumamosi niende nikaonane naye tuzungumze, aweze kunipa majibu ambayo amepewa kule ambayo hayaeleweki. Yeye mwenyewe hayaelewi.
Akiamua. Kwa hiyo yule mtoto wake sio wake.
Hajui kwa sababu kaambiwa nusu wake nusu wa kule.
Makubwa.